Kiss na hasipati mama, hey, hey. Hata kiss na hasipati mama, hey, hey. B na huyu dem tunapendana si toka sehemu bila ye hatutachana kwenye shida na raha sisi tunapendana, ona tunapendana, seme msemavyo si tutazikana, bila bai hatutachana.
Jana. Ndio. Ndio. Ah.
Ah, hatari hatari hiyo.
Matonya yule pale.
Yeah.
Ndio.
Tonyo wa kipara
Kabisa.
Ngoma inafahamika kwa jina la Violet, ni moja kati ya hit kali sana kutoka kwenye kiwanda cha ladha za Bongo Panda Bongo Flavor, lakini ni moja kati ya hit kali sana kutoka kwa Tonye Time, Tonya mbili all the way kutokea pande za Tanga, Tanzania pale mpaka Dar es Salaam, Afrika Mashariki, na kila mmoja akamzingatia kwamba huyu jamaa ni mkali kabisa. Ngoma iliachiwa 2009. Ulikuwa wapi? Unafanya nini? TBT the day before today. Kumbuka ulikuwa wapi kipindi ngoma inaachiwa na inafanya vizuri. Ngoma inapatikana katika package aka track list ya album inayofahamika kwa jina la Siamini. Ni album kali sana. Hiyo yenyewe Siamini ni moja kati ya ngoma kali kinoma noma. Sasa speaking kuhusiana na hii ngoma bana, ilifanya vizuri audio and video. Everybody know about that. Kama Gen Z basi ulikuwa ndo miaka fulani hivi mdogo mdogo, lakini wale watu wazima fulani hivi najua tunaelewana.
Sure.
Hata Gen Z historia ichukue. Sasa mule ndani kulikuwa na mtoto mzuri hivi wa kike anafahamika kwa jina la Violet, kwa sababu ndo alibeba video vixen. Kwa hiyo Violet akaivaa. Zamani ngoma ikiwa hit alafu uka binti au mshikaji ukaonekana katika video, basi unaichukua ile title ya ile video au ile ngoma, ushaelewa, kama Binti Kiziwi akawa anaitwa Binti Kiziwi, kina Masogange, you got my point, eh?
Oh yeah. Kina Masogange. Sure. Yeah, sure.
So bidada Violet bana, maisha yakaendelea nini nini, yuko zake South Africa sasa hivi, bondeni kwa Madiba pale. Hapa juzi juzi zikazuka stanti katika moja ya online TV ikaenda kumhoji bidada gani sijui mitaa gani huko, kachoka dhoful hali, wakasema yeye ndo Violet wa Matonya, na bidada mwenyewe anafunguka kwamba maisha magumu bra bra na vitu kama hivyo.
Oh yeah. Vaileti.
Nadhani walimtengeneza ili wapate content au wapate msaada. So Matonya akasema ili alivumiliki. Matonya alichoamua aka clear the air kwa kuandika kupitia Instagram yake ya kwamba haya mambo sio, na akalaani kabisa kitendo ambacho kimefanywa na ile online na kukemea baadhi ya online media ambazo zinafanya mambo kama hayo. Akasema Matonya mwenyewe yupo zake SA, maisha ni mazuri kabisa na harakati zinaendelea.
Zinasonga.
Ushaelewa?
Sure.